Na mkutano.
There were so many people.
Kulikuwa na watu wengi.
There were so many people. Verse number 1 is Bible says.
Katika siku zile, kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake, akawaambia, Na wahurumia mkutano kwa sababu ya yapata siku 3 wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula.
Akawaambia.
Nami nikiwaaga waende zao nyumbani kwao, ali wanafunga, na watazimia njiani, na kwa baadhi yao wametoka mbali. Wanafunzi wake wakamjibu, je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate wangapi?
Sasa, you see, Jesus was with a multitude of people, and they had spent 3 days. Praise the name of the Lord. They were 3 days without food. We are waiting for you.
Je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate hapa nyikani?
They had gone 3 days without food.
Walikuwa wamekaa siku 3 bila chakula.
They were hearing the word of God.
Walikuwa wanasikiza neno la Mungu.
They were listening to Jesus.
Walikuwa wanamsikiza Yesu.
They were listening to the teachings.
Walikuwa wanasikiza mafunzo.
They walked with Jesus.
Walitembea na Yesu.
The Bible says 3 days without food.
Biblia inasema siku 3 bila chakula.
They walked with Jesus in the wilderness.
Wametembea na Yesu huko nyikani.
They were listening to the word of God, to the teachings of God.
Walikuwa wanasikiza neno la Mungu, mafunzo ya Yesu,
Because the word of God, it is meat indeed.
kwa sababu neno la Mungu
It is meat, it is food.
ni chakula halisi.
Because the word of God says
Maana neno la Mungu linasema
in the book of John, chapter number 6.
Yohana 6, Yohana 6.
John chapter number 6. Yes, let us go there. I tell you how the word of God is food. Verse number 47. The Bible says, "Verily, verily, I say to you, if that believe in me has everlasting life. I am the bread of life. Your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. This is the bread which cometh down from heaven, that a man may eat therefore and not die." John chapter number 6, verse number 47. The Bible says, yes,
Nawaambia, yeye aniaminia yuna uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Mimi ndimi chakula.
I am the bread of life.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Your fathers ate manna.
Baba yetu walikula mana.
Endelea kusoma tu, endelea kusoma hapo tu.
Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zetu walikula mana jangwani, wakafa.
Na wakakufa.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni,
I am the bread that cometh from heaven.
kwamba mtu akile wala asife.
So the disciples and the multitude of the people, they were listening to the word of God.
Wanafunzi pamoja na watu walikuwa wanasikiza neno la Mungu.
So they could not feel ngarau au kusikia njaa.
Kwa hivyo hawakusikia njaa.
Every time they hear the word of God,
Kila wakati waliposikiza neno walikuwa wametosheka.
they were satisfied. They were not hungry.
Hawakuwa na njaa.
They were not hungry.
Hawakuwa na njaa.
They could not feel anything else.
Hawakutamani kitu kingine.
They desired to hear the word of God.
Walitamani sana kusikia neno la Mungu.
The more they listened to the word of God,
Wote walilisikiza neno la Mungu.
the more they desired to hear more.
Vile vile walikuwa na hamu zaidi ya kusikiza neno la Mungu.
Petro said to Jesus,
Petro akamwambia Yesu,
"We cannot go away from you.
Hatuwezi kwenda mbali na wewe.
Because you have the lives of life.
Kwa maana uko na uzima na uzima.
Because your words are life.
Maana neno lako ni uhai.
Read John chapter number 6, verse number 63, the Bible says,
Yohana 6 mstari wa 63.
63, the Bible says, and the word has spoken unto you, they are spirit and they are life.
Roho ndiyo iletayo uzima. Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
Maneno niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
tena ni uzima.
So these people were listening to the word of God.
Hawa watu walikuwa wanasikiza neno la Mungu.
They were joyful.
Walikuwa wamejawa na furaha.
They were happy.
Walikuwa wamejawa na furaha.
Nobody needed food.
Hakuna mtu alihitaji chakula.
In the day, in the night, they were listening to the word of God.
Kwa siku, kwa usiku pia walikuwa wanasikiza neno la Mungu, na bila kujua nyakati
And without knowing times, they understand it is 3 days.
walikuja kutambua ilikuwa siku tatu,
Only 3 days.
yapita siku tatu.
Sometimes when you come before the presence of God,
Wakati mwingine unapoenda kwa uwepo wa Mungu,
either by prayer and fasting,
kwa kufunga na kuomba,
or you have set yourself for prayer,
umeweka nafasi yako kwa maombi.
or you have waken yourself in the night,
Kwa hivyo kama umeweka nafasi yako wakati wa usiku
and you start praying.
na umeanza kuomba,
You start praying like you are waking up at midnight.
kama umeanza kuomba, kama umeamuka usiku katikati, na hapo unapoanza kuomba na unaendelea kuomba na unaendelea kuomba, unaendelea kuomba, unaendelea kuomba, unaendelea.
And you start praying. And you start praying. And you start praying. And you continue praying. And you continue praying. And you continue praying. When you say amen,
Wakati unaposema amen,
it is 5 in the morning.
ni saa 11 asubuhi.
Say how? I just started praying now.
Itakuwaje? Nimeshaanza kuomba saa hii, kumbe masaa imeenda.
Now it is 5. It is 5.
Na sasa ni saa 11.
Why? Because there is something in your spirit.
Kwa nini? Kwa maana kuna kitu ndani yako.
You are raw, yani roho yako iko wazi.
Moyo wako uko wazi.
Your heart and your spirit is awake.
Moyo wako umeunganika na Roho Mtakatifu.
Jesus and the people and the disciples,
Yesu na watu na wanafunzi,
because the Bible says there were multitudes.
maana Biblia inasema ilikuwa mkutano, walikuwa wengi
There were so many, and they came from afar.
na walikuja kutoka mbali,
They traveled from far.
wametoka mbali.
After 3 days, they were listening to the word of God from morning to evening.
Baada ya siku tatu wakisikiza neno la Mungu kutoka.
Second day and the third day.
Imekuwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
Nowadays, we are so digital.
Siku hizi tuko dijitali sana.
Everybody is looking at the watch.
Kila mtu ni kuangalia tu masaa.
Pasi,
Pastor,
ibada inaishanga 1:30.
hii ibada inapaswa kuwa imeisha.
Pasi, unaonaje?
Pastor, unaonaje?
We are so digital.
Tumekuwa dijitali sana.
Pasi, so digital. We need, yani we are calculating time for God.
Tumekuwa tukihesabia Mungu wakati.
We have saturation of God. This is the amount of time I'm giving God.
Tumekuwa tukimpimia Mungu masaa.
No, if it's, if that, no, it is going up. Pasi, I think I will, nilikuwa nakwambia kitu lakini masaa imeenda, let me go.
Pastor, nilikuwa nataka kukwambia kitu lakini masaa imeenda. Wacha mimi niende.
One day,
Siku moja
a friend of mine told me,
rafiki yangu aliniambia,
on Sunday I always go to job.
unajua Sunday sitaenda kazi.
I always go to job.
Nitaenda kazini.
And I asked him, what time do you go?
Nikamuuliza, wakati gani utaenda?
I go at 11.
Nitaenda saa 5.
Sema, oh, that is good. You can attend our first service.
Nikamwambia, hiyo ni mzuri, unaweza kuhudhuria ibada ya kwanza.
Akaniambia, what about taking tea?
Akaniuliza, na kukunywa chai nitakunywa saa ngapi?
What about washing my clothes?
Na kufua nguo nitafua saa ngapi?
What about taking breakfast?
Na kukunywa chai nitakunywa saa ngapi?
I think pastor would make it.
Naona mchungaji sitaweza.
I think pastor I cannot make it.
Nafikiria mchungaji sitaweza.
Why?
Kwa nini?
He has no place for God in herself.
Kwa maana ana nafasi yake kwa Mungu.
Because our first service starts at 6:30.
Kwa sababu
If our first service,
service yetu ya kwanza inaanza saa 12 na nusu mpaka saa 4.
six, up to 10. So you can plan yourself
Kwa hivyo unaweza kujipanga
before you travel, before you go to your job, before you go to that business.
kabla haujasafiri, kabla hujaenda kazini, kabla hujaenda kwa hiyo biashara.
You can come to the house of God.
Unaweza kujipanga na kuingia kwa nyumba ya Mungu.
But we have limited God.
Lakini tumempimia Mungu wakati.
We have made our services
Tumeweka ibada zetu,
boundaries.
tumeweka ibada kuwa na mpaka.
Boundaries.
Tumeiwekea mpaka.
Kama Mungu hawezi kunihudumia mpaka saa 7:30, hapana.
Ni
Kaka, kama huwezi nihudumia hapo, mimi hapana.
kweli.
We are so rigid and flexible. We are so tight with our times.
Tumekuwa wagumu.
We are so tight. We are not flexible. We cannot allow God to move in our lives.
Tumefungwa na mambo yetu. Hatujajiachilia kukubali Mungu atuhudumie kwa maisha yetu.
Do you remember the parable of sower?
Unakumbuka
The parable of sower.
mpandaji wa mbegu?
The Bible says some seeds,
Biblia inasema mbegu zingine
they fell on the good soil,
zilianguka kwa mchanga mzuri,
but when they grow,
lakini wakati zilivyokuwa
they were choked with the thorns,
zilisongwa na miiba
and they could not grow, they dried up.
na zingeweza kukua vizuri.
What are the thorns?
Hizo miiba ni nini?
It is your timetable.
Ni hiyo mipangilio yako.
It is that timetable, that is strictness.
Ni hiyo mipango yako umejiwekea.
On Sunday, I must wake up at 8 in the morning.
Jumapili lazima niamke saa 2.
There are some people I need to wake up them in the morning.
Kuna watu ambao inanibidi niwaamshe asubuhi kwa ibada asubuhi.
She is one of them.
Mmoja wao.
And I need to call her in the morning. Mwitu asa, Bwana asifiwe sana. Uko wapi? Umeamkaje? Nilipita hapo. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Nilipita hapo, ni udhaifu, ni unyonge. Bwana apewe sifa sana.
Amen. Mungu atusaidie.
Kila mtu ako na unyonge wake na udhaifu. Bwana asifiwe sana. Na unyonge hiyo sio dhambi, ni unyonge.
Amen.
Na unapoamsha na wewe amka. Bwana asifiwe sana.
Amen. Kweli.
Unapoamka na wewe afanya nini?
Napoamshwa amuka.
Amka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes. There are some things we push you. Tunakuingiza by force.
Kuna vitu ambavyo tunakusukumia kwa kilazima.
Because in the book of Jude,
Kwa maana katika kitabu cha Juda Biblia inasema
the Bible says, there are some people we pluck them out of the fire.
kuna watu
Tunawaokoa.
tutakao watoa kwa moto.
They already burning.
Already saa hii wanaendelea kuchomeka.
You heard the man of God on Sunday, he said, I had planned to go somewhere else. And when they were leaving the place,
Na wakati walikuwa wakitaka kuondoka kwa ile sehemu, aliambia wanafunzi wake,
he told the disciples, please give them something to eat.
Tafadhali tuwape chakula wale.
Give them something to eat.
Tafadhali tuwape kitu wale.
I have been with them 3 days.
Nimekuwa nao siku 3.
They have eaten nothing.
Wamekuwa wamefunga.
They have drunk nothing.
Hawajakunywa chochote.
And some of them have come from afar.
Na wengine wametoka mbali.
If we allow them to come back empty stomach,
Tutakapowaruhusu waende tumbo ikiwa hawajakula,
some of them may faint on the way.
wengine wataanguka njiani.
So please give them something to eat.
Tafadhali wape chakula wale.
The disciples started complaining.
Wanafunzi wakaanza kunungunika na wakamwambia Yesu,
And they told Jesus, we have nothing to give them.
hatuna chochote cha kuwapa.
Do you know how many loaves of bread we need?
Unajua ni mikate mingapi tunahitaji kulisha hawa watu?
Do you know the amount of money we need?
Unajua ni pesa ngapi tunahitaji ndio hawa watu wapate chakula?
Do you know how much it will cost us?
Unajua ni gharama gani itakao tugharimu?
Jesus, you know our pockets.
Yesu, unajua mifuko yetu.
You know our treasurer.
Unajua akiba yetu.
Judas is here Iscariot.
Yudasi yako hapa Iskarioti, na unamjua.
And you know him. He has nothing.
Hana kitu.
Because you know him.
Maana unamjua.
Because he has taken something.
Maana amechukua kakitu
And he had left nothing.
na hakuna kitu.
Because Judas was not faithful.
Kwa maana Judas hakuwa mwaminifu.
Akibeba mkoba, zingine zilikuwa zinamwagika zinaingia kwa mifuko yake.
Amen.
Zinatoka kwa mikoba ya juu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Some people are not faithful.
Kuna watu ambao sio waaminifu.
Hata ukimkopesha 100, kukulipa ni kisungumkuti.
Ni kweli.
Wacha hivyo, mkue kwa chama, mwambie tuwekee pesa. Ni shida. Siku ile mnataka, saa hii Disemba kuna vyama vinakutanangwa, so people wanataka waketi chini wangawe. Kuna wengine watalia. Una pesa iko wapi? Niliweka, ngoja. Niliweka, niliweka, hakuna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maybe you have experienced that.
Pengine umepitia haya.
People are not faithful.
Watu sio waaminifu.
And Jesus said to them,
Na Yesu akawaambia,
give them something to eat.
wapatie kitu wale.
Give them something to eat.
Wape kula.
And Jesus asked them, what do you have?
Na Yesu akawauliza, mko na nini?
They said, we have only 7 loaves of bread.
Wakasema, tuko tu na vikapu 7 vya mikate.
And he told the people to sit down.
Na akawaambia makutano, ketini chini.
They said also, we have some few fishes.
Pia tuko na samaki wadogo wachache.
Now not small. Yes, they said few small fishes.
Walisema samaki wadogo wachache.
Samaki wandogo wachache.
Wachache. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna nyumba ya ndugu moja tulienda. Tulikuwa tumetoka ushirika, that is before long, kabla sijaoa. Tumeenda kwa nyumba ya huyo ndugu, tukaenda kumfuatilia ya kwamba anjakuja nini? Anjakuja fellowship. Ndugu ako wapi? So tukaingia kwa nyumba yake. Ndugu, kitu ya kwanza alifanya. Kitu ya kwanza alifanya nini? Alifanya.
Fanya.
Alichukua, maana alikuwa amepakua ugali na mboga akaweka hapa kwa chini ya meza. Alichukua na akaweka chakula chini ya meza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sisi hatukujua kama alikuwa anakula. In fact, we never suspected alikuwa anakula.
Hatukujua kama alikuwa anakula.
Oh brother, how are you doing?
Oh, ndugu yetu unaendelea aje?
How have you been?
Umekuwa umepotelea wapi?
We have missed you.
Tumekumiss.
So we started talking and talking.
Sasa tumeanza kuongea na kuongea.
We started talking and talking.
Tukaanza kuongea na kuongea.
We started encouraging our brother.
Tukaanza kumtia nguvu.
We started talking to him.
Tukaanza kuongea na yeye.
And it was time to leave.
Na ilikuwa wakati wa kuondoka.
And we told him, let us pray.
Na tukamwambia, wacha tuombe.
Let us pray.
Wacha tuombe.
So we stood to pray.
Kwa hivyo tukasimama tuombe.
While we were praying,
Wakati tulipokuwa tukiomba,
a neighbor's cat, paka ya jirani,
paka ya jirani ikaingia kwa nyumba.
it caught to the house. And so we are praying.
Na hiyo wakati tunaomba,
And we hold the hands.
tumeshikana mikono.
Roho akazama, tukazama kwa Roho. Then we prayed and we prayed. Ule paka akakuja, akasikia harufu ya nyama mahali imewekwa, akaingia, akaanza kufurahia, akaanza kukula. We pray by the same we said amen.
Wakati tulipokuwa tukisema amen,
Sisi tukaanza kutoka kwa mlango.
sisi tukaanza kutoka kwa mlango.
Before we got far,
Kabla hatujafika mbali,
tukasikia akiambia wewe paka kwenda.
Tukasikia akipiga paka akimia, paka wewe enda.
Hey.
Toka kwa nyumba yangu.
And you know something funny with the paka?
Unajua kitu ambao
Funny with the cat. Ukimchapa naye anakurukia. Sasa alipomchapa paka naye akaona siwezi toka nje, siwende, maana alizunguka kwa kitanda, anataka naye akapanga, nenda kuuma. Ndugu akapiga kelele.
Amen.
Akapiga kelele. Sasa tunarudi, brother, kwani ni nini? Watu wakaanza kuuliza ni nini, akasahau kwamba tulikuwa ndani. Hii paka imekula chakula.
Imekula chakula yangu.
Na alisema hakuna kitu.
Ndio.
So what am I saying, brethren?
Kwa hivyo najaribu kuambia nini wandugu?
It has come a time we release ourselves to God.
Imefika wakati tutoe miili yetu kwa Mungu.
The Bible says in the book of Acts chapter number 2,
Biblia inasema kwa kitabu cha Matendo ya Mitume
the disciples continued in the teachings of the apostles.
Wanafunzi waliendelea kwa mafunzo ya mitume.
And they lacked nothing.
Na hawakukosa kitu.
They lacked nothing.
Hawakukosa kitu.
They lacked nothing.
Hawakukosa kitu.
Day by day, they were in the house of God.
Siku baada ya siku, Walikuwa kwa nyumba ya Mungu.
Day by day, they were listening to the word of God.
Siku baada ya siku, Walikuwa wanasikiza neno la Mungu.
They were taught the word of God.
Walikuwa wanaambiwa neno la Mungu.
And the Bible says, and every brother, and every brother, and every sister brought to the house of God as much as he had.
Na Biblia inasema, na kila ndugu, na kila dada walikuja kwa nyumba ya Mungu. Walileta kwa nyumba ya Mungu kila walichokuwa nacho.
So nobody lacked, so nobody lacked in the house of God.
Kwa hivyo hakuna mtu aliyepungukiwa kwa nyumba ya Mungu.
Nobody lacked in the house of God.
Hakuna Mungu mtu aliyepungukiwa kwa nyumba ya Mungu.
We need to raise to a level.
Tunahitaji kuinuka kiwango.
Wewe nyumbani na hujalipa rent.
Ni kweli. Ni kweli.
Huna chakula cha watoto. Yesu alijua hali yao.
Amen.
Alijua, akasema msiwaache waende nyumbani bila kitu, wapeni kitu chakula. Ninatangaza kwa ibada hii, wewe uliingia na udhaifu, hautatoka mikono mikavu.
Amen.
Chochote unataka mbele za Bwana, nasema upokee.
Yes.
Nasema kila umekujia katika uwepo wa Bwana, hautaenda mikono mikavu.
Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio.
Ndio umehubiriwa, ndio umeimba, hautarudi na njaa, hautarudi na magonjwa, hautarudi na aibu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema pokea kila unahitaji, pokea neema, pokea kibali, pokea ushindi, pokea baraka, pokea ushindi, pokea kibali.
Yes. Yes. Amen. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Amen. Amen.
Hiyo milango ifunguke, hiyo milango iwe wazi, hiyo neema ipatikane.
Amen. Yes. Amen.
Bwana akutetee in the name of Jesus.
Amen. Amen. Jesus Christ.
Hatuwezi ruka mbele za Bwana na tukaimba na tukaenda na njaa.
Ni kweli.
Bwana lazima afanye kitu, lazima mbingu ifunguke, lazima kitu ifanyike, wewe uende na jibu yako.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mbingu zifunguke, uende kikapu chako kimejaa.
Amen. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mchana wa leo ninakuhitaji.
Mchana wa leo ninakuhitaji.
Ukanisaidie.
Ukanisaidie.
Baada ya kuomba, baada ya kucheza, baada ya kurukaruka katika nyumba yako, aibu isinipate, aibu isinipate, ukanisaidie.
Baada ya kuomba, baada ya kucheza, baada ya kurukaruka katika nyumba yako, aibu isinipate, aibu isinipate, Ukanisaidie.
Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hawa watu, they continued with Jesus 3 days.
Hawa watu wanafunzi na makutano iliendelea na Yesu siku tatu.
Siku tatu katika nyumba. Walikuwa jangwani, haikuwa kanisani. Usiku kuna baridi, lakini wako na Yesu.
Amen.
Wanasikiza.
Ni kweli.
Neno la Bwana linapoingia ndani ya moyo wako ni chakula. Hata saa ingine ukisoma unasahau na chakula.
Ni kweli.
Sometimes.
Sometimes huwa ninaruka. Namwambia mama, wewe tutakula saa ngapi? Maana ameingia kwa neno, amesahau masufuria. Amesahau kama tunakulanga. Na ndio saa 4 ndio tunatoka hapa saa 4. Ngoja nikwambie ukweli. Neno ikiingia ndani yako, vitu zingine utasahau.
Ni kweli.
Vitu zingine zitasahaulika.
Ni kweli.
Hiyo tamaa ya chakula itaondoka.
Ni kweli.
Kuna mtu asipokula saa 1, Kuna mtu yani saa 3 ikifika anjalala. Ai. Ai. Kuna mwingine nilipigia saa 3 na mama Samu akaniambia huyu amelala, chunga amelala. Nikamwambia saa 3 amelala wapi? Kupiga simu. Nilikuwa nimelala. Unasemaje? Nimelala. Kuna mtu mwingine huwezi mtoa na TV. TV. Sasa ni kipindi gani inaendelea? Ya jioni. Ha? Kayana ama Diana ako pale na TV. Ukimuuliza news ya kutoka Friday, siku ile tulianza kupiga kura, tulipiga lini? Thursday. Ya election. Anajua huyu alipata kura hii, huku mtu alipigwa, hii gari ilichoma, pastor hujui, hii ilikuwa hii, nani alipita, chama hii ilipata hii, chama hii huyu alianguka, oh, huyu alienda, huyu anajua. Anajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo kwa Pastor Ruth utampata hapa asubuhi ameamka. Hata kushikisha asikie news vile hayuko. Hayuko. Yeye anasoma Biblia. Alafu anaimba nyimbo zake, mwambie na ndo kwa hata TV kana lejuke. Ah, wacha. Sitaki.
Anamwambia si uwashe TV usikize news, anamwambia hapana.
Hataki.
Wakati wake mwingi anachukua kuabudu.
Hataki. Hata sometimes unaweza mpata ameweka earphones, ameweka kwa simu, anasikiza message ama nyimbo yake pale tu. Ako pale peke yake hata. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Yaani watu wakaendelea 3 days. Yesu akasema hawataenda Christmas kama wamerarukiwa. Kuna kitu kipya kitatendeka. Nami natangaza kwa jina la Yesu, hii muda umemaliza kwa nyumba ya Bwana.
Amen. Ndio. Yes.
Umenifuata miaka yote, umenifuata miezi hii.
Yes. Ndio.
Natazama, natangaza ya kwamba maisha yako haitakuwa ya kawaida.
Yes. Ndio. Amen.
Haitakuwa ya kawaida.
Amen.
Haitakuwa ya kawaida.
Amen.
Yesu alisema usiwache bila chakula.
Ndio.
They're gonna fall down because they are hungry.
Yes. Kwa maana wana njaa.
Kuna watu ambao hatuwezi wacha hivyo.
Kuna watu ambao hatutaki kuwaacha hivyo.
Makaumala bano balukanga banza.
Wanaweza kutoka hapa nje wakaanguka.
Maana hakuna kitu.
Kwa maana matumbo yao hayana kitu.
Alafu unaanza kudhihakiwa miaka yote umekaa kanisani, what is it? Uko na nini?
Alafu unaanza kuchekelewa mwaka mzima uko kanisani na huna kitu.
Kuna mama mmoja alikuwa amezoea kwetu ya kwamba sisi tunakulanga mboga ya 40. Hata kabla tujaonda, tukienda kusema nikatie mboga, anasema chukua hii. Chukua hii.
Nilikuwa nimekata.
Chukua hii. Unajua kwetu ni sungura type, vegetarian.
Mungu anabadilisha.
Na tukakula na tukafurahia. Mungetuona siku tuko ibada, tunafurahia, tunajua Bwana, hata kama napita hii, kesho yangu kuna vitu vizuri.
Amen. Ndio.
Hata kama leo ninapita hii, kesho yangu kuna mambo mazuri itatendeka.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Neno nasema kwamba mwenye haki kuanguka kwake ni mara 7.
Amen.
Na hata akianguka mara 7 anaanguka, anaamka na anatoa vumbi na anashika njia.
Amen. Anasimama. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yes, tulikula sukuma.
Na neema ikawabeba.
Sukuma. Sukuma.
Amen.
Sukuma.
Amen.
Nakumbuka siku moja wamama walinguswa na Mungu wakatumwa. Wakatunulia chakula tukiwa kule, kukaja shopping kanisani. Mimi nikaona Mungu na macho.
Amen.
Nikaona nini? Nikaona Mungu, chakula imekuja, unga, inaitwa mafuta ya kupika, kuna sabuni, kuna nini, kuna kiwi. Nikaona Mungu.
Amen.
Sasa nikaambia pastor, hatuwezi beba zote, ngawia wachungaji. Wachungaji wakangawiwa. Wabebe. Niliona Mungu. There are sometimes you see God.
Kuna nyakati unazoona Mungu.
Unaona Mungu, yani kitu haukutarajia, bana mlango unafunguka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mlango unafunguka, yani neema inapatikana. Yesu akasema usiwaache waende na njaa, wataanguka kwa njia, wapee chakula.
Amen.
Nami nimekuja nikwambie, Yesu hakupeana chakula, alipea wanafunzi, wanafunzi wakawapea. Nami leo nakuletea ile nimepokea kwa Yesu, ya kwamba maisha yako haitabaki kule, maana Betheli maisha yako ibadilike, uwe na wimbo mpya, uwe na ushuhuda, uwe na wimbo mpya.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Asubuhi tulisoma Psalms 149 mstari wa kwanza, andiko lasema na Bwana ataweka wimbo mpya katika kinywa chako.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana aweke wimbo mpya, ushuhuda.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana kuinue from glory to glory.
Amen.
Glory to glory. Niliwaambia kuna jinsi ya kuja kanisa na kuna jinsi ya kuja ibada. Hayo ni mambo mawili tofauti.
Amen. Mungu akuinua utukufu kwenda mwingine.
Because those who come to the service,
Maana wale wanaokuja kwa ibada
they have a purpose.
wamekuwa na sababu,
They have an agenda with God.
wako na sababu umuhimu na Mungu.
They come with expectations.
Wanakuja wakitarajia,
They come to see their God working in them.
wanakuja kuona Mungu wao akifanya.
These are the people who come to the service.
Hawa ni watu wanaokuja kwa ibada,
Those people who come just because it's a Sunday,
sio watu wanaokuja kwa sababu ni Jumapili.
it's only because mchungaji ndio asione sijakuja ibada.
Ati unakuja kwa kanisa ndio mchungaji aone umefika, asikuulize ulikuwa wapi Jumapili.
Because every time when you appear before the presence of God,
Kwa sababu kila wakati unaposongea mbele za Mungu,
the Bible says the wise man,
Biblia inasema mtu mwenye hekima,
the wise man from the east, the wise man from the east, when they went to beyond the sun, when went to look for baby Jesus, when they went to look at Jesus,
mtu mwenye hekima kutoka mashariki walipoenda kumtazama Yesu,
they gave frankincense.
walikuja wakitarajia,
They gave gifts.
walikuja wamebeba.
When they saw Jesus, the Bible says they worshipped him and they gave gifts.
Walipomwona Yesu walimwabudu, wakampa zawadi.
So when you come to the place of worship,
Unapokuja mahali pa kuabudu,
hata wale wazee na wanganga na wachawi hawaendangi ibada hivyo na wamezoea.
wanaenda na sadaka.
Thank you.
Niwaambie,
Hautaenda ukianguka njiani.
hautaenda ukizimia njiani.
Kama mimi Bwana amenitoa kwa hiyo aibu,
Yes.
na wewe utabadilika.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atakuinua, utatoka hapo. Utatoka that level. Utatoka. Nimekwambia siku hizo zilikuja, hatukuwa tunapangia chakula. Inafika wakati na utaki kujua ni ugali, ni what kind of brand of unga utakula. Mradi ni unga ya
Ya ugali.
hiyo utakula.
Ndio, mchungaji anasema kuna wakati alibebwa na neema.
Neema, Bwana apewe sifa sana.
Neema ilimbeba, ilikuwa mingi.
Yaani unabebwa na neema, neema ya kukula sukuma mchana na jioni.
Hata akikula sukuma alikuwa ananona tu bure.
Na hakuna nyama.
Greens asubuhi saa 7 na usiku, lakini neema hubeba mtu.
Neema. Nikaona Mungu.
Unanona uko sawa.
Some of us nakaa hapa, let me tell you something, ya kwamba wewe kuingia kwa this ministry, it was God sent. Mungu alikutuma ili ukuje usimame kwenye pengo fulani ili Mungu wa Mutoti aonekane.
Amen.
Because God uses people ili afanye kitu.
Amen. Mungu anatumia mtu ndiye afanye kitu. Wengine mko hapa ni Mungu amewatuma kusimama kwenye pengo.
It's God sent.
Mungu amewatuma msimame kwa pengo.
God has planted you in this ministry
Mungu amewapanda kwa hii huduma na sababu.
so that you may become a blessing.
Ndio ukue ufanyike kuwa baraka kwa huduma.
Because God will use a man to bless a man.
Maana Mungu atamtumia mwanadamu kumbariki mwanadamu.
Wewe hujaisoma Paulo anakutana na Yesu. Anasikia sauti ya Yesu ikimwambia, kwa nini unanitesa? Akamwambia, wewe ni nani? Akamwambia, ni Bwana. Kwa nini?